Yaani kwangu mimi hiyo sasa ni shida. Aenda kamrudishe kwenye hali yake ya kawaida, ama la sivyo mimi naondoka kwetu.
Na mtazamaji wa Drama TZ, fuatilia kisa hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho mahojiano haya, utasikia stori ya kushangaza kwa kijana huyu ambaye bado ni vijana wadogo, lakini waliamua kuoana kutokana na mapenzi, lakini ghafla tu baada ya kuoana kijana akawa na matatizo, ghafla tu maumbile yake akawa madogo, mke wake akataka kumwacha. Ili kuokoa ndoa ikabidi aende kwa mganga, na alipofika kwa mganga bwana akakosea masharti. Sasa hivi ni kwamba maumbile yamekuwa makubwa kupitiliza kiasi kwamba tena ndoa iko juu ya mawe, mke wake anataka kumwacha. Fuatilia.
Alipokuja kwangu mimi kuniambia turudiane, nikamuuliza hivi mzigo upo? So unanichukua tena unarudisha ndani, afu yani inakuwa vile vile, yani maumbile madogo, yani tulikuwa tunaangaliana kama magogo, maana mchumba nilompata kidogo alikuwa ananiridhisha. Yani tofauti na nilivyokuwa kwake.
Sawa sawa. Naam, sasa kaka yeye alivyokuambia kwamba ameenda mpaka kwa mganga kwa ajili ya kumaliza tatizo, mlifanyeje fanyeje ili wewe uweze kufahamu kwamba kweli tatizo limekwisha, yani kwa sababu wakati huo wewe ulikuwa katika mahusiano?
Niliamua kuondoka tena kwa ule mwanaume niliokuwa naye, nikaamua nirudi kwake. Alivyokuja kunieleza hivyo, tukaona, nikamwambia ni vizuri zaidi kwenda yani kujaribu kama kweli mzigo upo au ndo anataka tu kunichukua tena kunirudisha ndani, yani kwa staili yake. Tuka tumeenda. Tulivyoenda kweli nilikuta mambo yako vizuri. Nilivyokuta mambo yako vizuri na mimi ndo nikaamua niende kule kwa ule mchumba ambaye nilikuwa nimempata. Nilipofika kule nikamkuta mume wangu alikuwa ameondoka. Alipokuwa ameondoka nikachukua ni kila kilichokuwa cha kwangu.
Yani huyo mchumba ambaye ulikuwa unaishi naye sasa.
Ndio. Nikachukua kila kilichokuwa cha kwangu nikaamua nirudi kwa mume wangu kwa sababu sikupewa talaka, niliondoka tu.
Sawa sawa. So baada ya kuona kwamba baada ya kwenda ulivyompatia nafasi mumeo kujua kwamba kweli ile tatizo limeisha au la, kwa hiyo ukaona kwamba mambo yako vizuri, ndio kaamua kurudi moja kwa moja ukafanya maamuzi hapo.
Ndio, nikaamua nirudi moja kwa moja kwa mume wangu. Yeye aliona tu akubaliane na hali kwa sababu nilivyoenda kwake kwa huyo mchumba wangu nilimueleza kila kitu, yani mimi yeye mwenyewe alikuwa anajua kwanza mimi ni mke wa mtu. Na pia nilimuelezea yani mambo alionifanya mimi nikaondoka kule kwa mume wangu. Na pia nilivyoondoka hivi alikuja kuniuliza kwa nini umeondoka kwangu? Nikamwambia nimeondoka kwa sababu mume wangu kashapona. Yani
Kwa hiyo kulikuwa kuna makubaliano kati yenu.
Eh.
Sawa sawa. Na mumeo naye pia nadhani anafahamu hilo swala.
Ndio anafahamu kwa sababu yeye mwenyewe nilivyoondoka kwake alijua mimi nimeenda wapi kwa sababu alikuja kunitafuta.
Brother bwana, baada ya mkeo kurudi nyumbani kwako na ndoa yenu ikaendelea kama kawaida, hebu tuelezee hali ilivyokuwa.
Mimi na mke wangu baada ya mzigo kurudi tulikuwa tumeishi vizuri. Ikapita kama miezi 2 mbele, nashangaa mashine ikawa inazidi kuongezeka. Mpaka sasa hivi hapa ninapoongea ipo hapa kwenye magoti.
Kwa sasa hivi hapa tunaposema ni kwamba mzigo bwana umezidi kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda.
Kweli. Mzigo
Sasa na hii hali sasa wewe unaichukuliaje?
Hii hali naichukulia hata sijui niseme vipi yani. Yaani nimeenda kwa mganga, mganga kweli kanihudumia vizuri mpaka mzigo umerudi sawa, nashangaa lakini mzigo bado unazidi kuendelea. Unazidi kukua kila siku zinapopita.
Naam. So baada ya mkeo kurudi na umeelezea kwamba mzigo ulikuwa uko sawa kabisa baada ya kupata matibabu kutoka kwa mganga wa kienyeji, na mpaka sasa hivi umesema kwamba mzigo unazidi kuendelea kukua, kama ulivyoelezea kwamba sasa hivi umesema kwamba umefika mpaka kwenye magoti. Na mkeo je, anachukuliaje hii hali?
Mke wangu yani mpaka sasa hivi ninavyokuambia ndoa yetu ipo matatani, yani ipo juu ya mawe. Yaani kila ninachofanya anaona sawa, alafu kuna wakati inakuwa da yeye mwenyewe hata ndo yani yeye mwenyewe anataka mpaka kuniacha.
Kwa hiyo sasa hivi shemeji bwana anataka kukuacha kwa sababu ya mzigo tena kuwa umepitiliza.
Yaani mpaka sasa hivi mke wangu ananiogopa. Yaani mpaka kwake nimekuwa tishio, yani kama Goliath yani.
Je, katika majukumu yako ya kila siku ya kijamii, hii issue ya wewe mzigo kupitiliza imekuwaje? Yani una handle vipi?
Yaani kiukweli mpaka sasa hivi kazini kwangu mimi nafanya kazi ya kutengeneza masofa. Yaani mpaka kazini kwangu kule jamii, yani nikienda kule jamii yani haichukulii sawa mpaka sasa hivi. Yaani nguo zangu zenyewe ndo hizi, kanzu, misuli, ndo nguo zangu nazovaa. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia kutoka nje kwangu mimi ni issue. Yaani naogopa kupita nje huko, yani mlango ukisisimka tu.
Inakuwa tabu. Kweli ndio huo yani.
Sawa sawa. Pole sana bro.
Ah, shapoa.
Sasa je, ni umeamua ufanye nini sasa baada ya hali hii kupitiliza? Umeamua ufanye kipi hasa?
Ninachoamua ni kumfuata mganga tena, nimuulize vipi hali yangu iwe kawaida, na shangaa inazidi kuongezeka, yani zaidi kila siku inapozidi kupita.
Sawa sawa. Labda uhofii, labda kuna sehemu ambayo masharti labda uliyakiuka kwa mujibu wa mganga alivyokuelezea?
Ah, kwa masharti hapana. Hata niseme vipi, sijui yani da. Hivyo.
Naam, shemeji, baada ya mumeo kuona kwamba hali imekuwa tete, mzigo umekuwa umepitiliza, ili swala labda umelichukuliaje kwanza wewe?
Yaani kwangu mimi hiyo sasa ni shida. Yaani tena shida yenyewe yani haishughulikiwi leo wala kesho. Yaani la mimi ninachoona mimi kama mimi. Warudi kwa mganga wake huko alikoenda. Aenda kamrudishe kwenye hali yake ya kawaida, ama la sivyo mimi naondoka kwetu.
Kwa hiyo kuvumilia kule umeshindwa kumvumilia?
Kwa hali hii ai siwezi.
Yaani imeshindikana kabisa.
Yaani imeshindikana na haivumiliki hata ukimwagia maji.
Je, kwa hali ya zamani ya maumbile kuwa madogo na sasa hivi bora lipi labda?
Yaani tena sijui tuseme, yani hamna hata uafadhali, maana kote ni shida.
Na je, kuna mtu mwingine yoyote labda ambaye mmezungumza naye kuhusiana na hii hali?
Yaani mpaka sasa hivi hatujaongea na mtu yoyote. Ila nahisi sijui kwa yeye labda akamwambia baba yake, yani maana yake yani mimi kaniambia mimi na yeye ndo tunakaa humu ndani tunaambiana, yani ndo kama hivyo, ila sijui labda atakuwa amemwambia baba yake.
Kwa sasa hivi labda kwa hiyo sasa hivi hapa uko tayari kwamba akienda kwa mganga wakimaliza hili tatizo uko tayari kuendelea na ndoa yako na mmeo kama ilivyokuwa hapo awali?
Nitakuwa tayari kuendelea na ndoa yangu endapo tu akipona ile tatizo, ila kama hatopona mimi nitaamua kuondoka.
Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia kwa jinsi maswaibu ambao wamekutana nayo, itabidi moja kwa moja twende kwa mganga ambaye alimsaidia hapo awali kutatua tatizo la brother hapa. Kwa hiyo brother, utatupa namba ya mawasiliano ya mganga ambaye amekusaidia kwa lengo la kwenda kumaliza ili tatizo ili kuokoa ndoa yako. Uko tayari kwa hilo?
Nipo tayari.
Mtazamaji, so sasa hivi bwana tumefikia katika stage ya kwamba tunataka tufanye mawasiliano na mganga ambaye anahusika na kitu ambacho kimemkuta hapa brother yetu. So yeye mwenyewe shemeji yetu hapa ataongea na mganga ili tuweze kwenda mpaka kwenye sehemu ambapo mganga alipo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo ambalo brother amekutana nalo. Hebu shemeji, tungempigia simu mganga.
Halo.
Halo. Halo.
Nani?
Unaongea hapa na Aisha.
Aisha, unatoka wapi Aisha? Aisha.
Natokea Mikocheni.
Niambie shida yako Aisha.
Shida yangu mimi ni kuhusu mume wangu.
Mume wako ana tatizo gani Aisha?
Mume wangu alikuja kwako, alikuwa na tatizo la kimaumbile, yani mzigo wake ulikuwa mdogo. Alivyokuja kwako ukampa dawa. Ulivyompa dawa, yani hali ikawa sawa, lakini sasa hivi hali imekuwa mbaya.
Basi hakuna shida Aisha. Cha muhimu mchukue mume wako mtukutane Kilingeni, anapajua. Sasa lazima mje Kilingeni ili tuweze kumaliza tatizo Aisha.
Haya basi tutajua tunafanyaje.
Sawa Aisha.
Haya.
Naam mtazamaji, kama ulivyoona tumeshafanya mawasiliano na mganga ambaye amehusika katika mkasa huu. Sasa tutafunga safari hapa moja kwa moja mpaka kwa mganga mwenyewe kwa ajili ya kwenda kumaliza tatizo hili, na yeye pia atupe maelezo jinsi alichokifanya mpaka kijana wetu bwana, hali imekuwa kama hivi. So twende pamoja mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu nini hasa kimetokea na mwisho wa huu mkasa mwisho wake utakuwaje.
Hey, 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 hey. Mababu, mababu. Hey, hey,
Naam mtazamaji, bwana, leo tuko hapa na mganga ambaye anahusika na swala zima ambalo limemkuta kijana kwa ajili lengo ni kusovu kumaliza matatizo, na atatuelezea jinsi kijana alivyokuja tokea mara ya kwanza na mpaka matatizo haya alivyoyatatua na mpaka matatizo mengine yakaongezeka. Habari za saizi mganga?
Habari ni nzuri kabisa.
Ndio.
Ndio.
Kwanza kabisa bwana, tunataka tufahamu kwamba kuna kijana alikuja hapa kwa lengo la kuhakikisha kwamba alikuwa na tatizo, nadhani unamfahamu.
Kijana nafahamu, alikuja hapa alikuwa na tatizo, alikuwa na maumbile madogo. Mimi tatizo lake nilimsaidia kwa kumpa dawa, ila kijana alikosea masharti.
Naam. Sasa mganga, kwa hili tatizo ambalo limejitokeza kwa hawa wateja wako unalisovu vipi ili tumalizane nao, maana wanapata tabu sana katika ndoa yao sasa hivi?
Kwa kuwa kijana amekosea masharti, ila huyu kijana nitamsaidia. Mizimu imekubali, imemsikiliza, nitamsaidia, nitalitatua hili tatizo. Ndiyo.
Sawa, ungelitatua ili waweze kuendelea na ndoa yao kwa amani.
Haina shida. Shika hapa. Shika hapa. Shika hapa. Ongea matatizo yako mo. Ongea matatizo yako. Yatatatulika yote umeongea. Ongea matatizo yako mo.
Naomba niwe vizuri katika hali ya maumbile yangu. Naomba unisaidie.
Wakulu, wakulu mpeni mzigo wake. Wakulu, mzigo mlimpa lakini mliuzidisha wakulu. Mpeni mzigo wake. Kijana, kijana, angalia, angalia mazingira yako. Angalia mzigo.
Yamerudi vile vile.
Unasemaje hapo?
Nimerudi katika hali yangu.
Kwa hiyo sasa hivi fresh kabisa.
Sasa hivi fresh.
Sio kama mwanzoni kabisa.
Sasa hivi yani sasa hivi kweli hapa sasa hivi naweza kumridhisha mke wangu kwa sasa hivi.
Sawa. Naam mtazamaji, ndo kama hivyo hali ulivyoiona, hali imerudi kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa mganga, unawashauri nini sasa hivi?
Kijana, kijana, nenda katumikie maisha yako ya ndoa vizuri. Hakuna tena tatizo litakalokuja kutokea maishani mwako. Lete hiyo.